E Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Lakini wewe nataka unyofoe kipande ambacho unaweza kuzikishika ukiwa unaomba. E Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Wanaopigana nami kwenye familia, mtaje jina. Pigana na kaka Samueli, pigana na kaka Paulo, pigana na kaka Faustini. Mchambue kwenye familia anayepigana na wewe, ndio mtamke. Ndio maana ya maombi. Usio unasema tu pigana nao, pigana nao, pigana. Unamtamka. Si andiko limesema. Kwa hiyo ukiwa unaomba sasa, Bwana, wanateta, maana yake wanakusonga songa. Unaendelea Bwana, unaanza kuwataja. Teta na Elikana, teta na Matias, teta na Kabla, teta na Janet, teta na kila anayeteta nao, teta naye Bwana, teta naye, teta na mkurugenzi wetu mkuu, teta na wanaukoo, teta nao wanaoteta. Yaani wewe hapo hapo usiende na mambo mengine, hapo hapo teta. Unaingia kwenye lugha ya Roho Mtakatifu, alafu unamwambia e Bwana, e Bwana, e Bwana, teta nao. Unasubiri nini Bwana? Teta nao. Wewe ndio umesema kwamba utateta nao wanaoteta nami leo, teta nao. Unamtaja jina, teta, teta na yule, teta na yule, teta na yule, teta na yule, teta, teta nao, raba kapa, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Hey. Umenielewa? Ndani ya dakika 10 madhara yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho ni magofu. Utafikiri atomic bomb imeanguka pale.